Mohamed BAJABER yuko tayari, yuko mbioni kuja kuitumikia klabu yake mpya Simba Sports Club kwa mara ya kwanza tangu asajiliwe. Huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa akiwa na majeraha ya paja la upande wa kulia, na kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vizuri pre-season ya Simba waligundua kwamba kulikuwa kuna bandage ambayo alikuwa anatembea nayo mazoezini, hata kwenye mazoezi mepesi ambayo alikuwa anayafanya na wenzake. Alikuwa anaonekana ni mtu ambaye bado anahitaji kuendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari kabla hajakuwa tayari kurudi uwanjani na kucheza katika klabu yake mpya ya Simba. Hivi sasa taarifa ni kwamba amefikia hatua nzuri katika kupona kwake na huenda mchezo ujao wa kiushindani akawa tayari kuwatumikia Simba Sports Club. Huyu ni mchezaji ambaye Simba wamewekeza pesa nyingi kumpata, imetumika dola 100,000 kumchukua kutoka nyumbani kwao Kenya kumleta katika klabu ya Simba. Simba wanamwangalia kama ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya makubwa, ni mchezaji ambaye amekuwa akisifika kwa kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kuongeza uelewa wake wa kiufundi uwanjani. Ana miaka 22 juu ya kipaji alichonacho, lakini ni mchezaji mwenye bidii, mwenye utayari wa kujifunza, na Simba wanaziona hizi kama ni sifa ambazo zinaweza zikaja zikawasaidia kwenye kikosi chao pale ambapo Mohamed BAJABER atakuwa tayari kuichezea Simba kwa mara ya kwanza. Hivyo tutarajie kumwona Mohamed BAJABER. Uzuri ni kwamba Simba hawakumwekea pressure yoyote, hata alipojiunga akiwa na majeraha hakukuwa na shinikizo lolote kwa upande wake kuharakisha kurudi bila kupona kwa 100%. Kumbuka mawinga wa Simba waliopo ni wengi, hivyo hakukuwa na shinikizo lolote ama hakukuwa na ulazima wowote wa Simba kuweka shinikizo dhidi ya winga huyu wa kimataifa wa Kenya. Kwa hiyo hivi sasa yuko tayari kwa 100% na tunakwenda kumshuhudia muda si mrefu katika michezo ya kiushindani akiwa na timu yake mpya ya Simba Sports Club.